Sasa tuangalie dawa itakayotibu, yani itakayotibu hili tatizo la ganzi, tatizo la ganzi mikononi na miguu au pia mwili mzima. Kwanza kabisa nakushauri upime, uende hospitali ukapime, alafu ili ujue sasa ni kitu gani. Je, ni kisukari au je ni nini hasa shida? Je, ni upungufu wa madini au ni upungufu wa vitamin? Kwa hiyo ukipima ndio itakusaidia zaidi, na pia wanaweza wanakupa dawa alafu unatumia sasa, na ukitumia basi hakikisha unatumia vizuri na kumaliza dozi vizuri. Lakini tiba ya pili sasa ni wewe mwenyewe kujitibia sasa, wewe mwenyewe kwa vitu vya kawaida kabisa ambavyo vinavyokuzunguka. Kitu cha kwanza nachokushauri kwamba ni massage. Massage inakusaidia kusugua sehemu zile unazoona kwamba zina ganzi, ambayo itasaidia kupitisha damu, kwamba mishipa ya damu ili ipite vizuri, damu iweze kupita vizuri katika zile sehemu ambazo zimekufa ganzi. Yaani massage. Unaweza wewe kusugua mwenyewe na kusababisha au na kusaidia ili mishipa ya damu iweze kusafirisha damu na oksijeni sehemu zote, sasa hizo zilizokufa ganzi. Lakini pia kitu kingine ni vyakula. Zingatia vyakula vyako. Kula vyakula vyenye wingi wa vitamini B na vitamini A na vitamini B12, yaani B12, vitamini A. Vyakula hivyo hasa ni mboga za majani. Kula mboga za majani kila siku, ikiwezekana asubuhi na asubuhi, mchana, jioni, au ikiwezekana basi mchana na jioni. Mboga zilizokuwa za kijani kabisa, zimepikwa, zisipikwe sana. Kama utaamua kupika kwa ajili ya kuua vijidudu, basi hakikisha unapika tu dakika 3 au 2, yani zisiwe nyekundu unazozipika. Kama utaweza kula sama salad itakuwa vizuri, lakini kwa ajili ya bakteria basi kama tulivyozoea kuzipika, basi hakikisha zisiive sana, ziwe za kijani kabisa, ndio hivyo unaweza kula. Kwa hiyo ina wingi wa vitamini B, ina wingi wa vitamini B12. Lakini wakati huu basi unatakiwa pia ule vyakula vyenye vitamini A. Vitamini A ni kama mayai kwa wingi, maini, na samaki kwa wingi. Hivi mwili wako ili uwe na afya njema, ambao ili uepukane sasa na hii ganzi, hakikisha unatumia hivi vyakula. Lakini pia hakikisha pia unapata vyakula vyenye wingi wa magnesium. Magnesium ile inapatikana pia kwenye maduka ya madawa. Unaweza kuchukua magnesium, hiki ni kidonge kimoja kikubwa, unachukua unakiweka katika maji, kwenye kikombe cha maji, basi kitayayuka. Baada unakikoroga vizuri, baada ya dakika chache basi utakunywa kama juice. Utakunywa kila siku mara moja, aidha asubuhi utaamua basi kila siku asubuhi, kama utaamua mchana basi kila siku iwe mchana. Lakini pia nakushauri ufanye mazoezi madogo madogo, hakikisha ufanye mazoezi madogo madogo, lakini kucheki afya, kwenda hospitalini basi ndio kila kitu, ili kujua hasa ni nini, kwa sababu inawezekana kuna tatizo kubwa zaidi ya hilo. Ndio maana ni vyema kuwahi mapema, kwa sababu kadiri utakavyowahi ugonjwa ndio nafuu Kutibia ili ipone haraka. Basi niwatakie afya njema na Mungu awabariki sana mpaka watu washangae. Bye bye.